System. Hapa sasa Tony aniache kidogo. Aniache kidogo.
Sawa, Juma, juzi tulikuwa na Zuchu hapa hapa, tulimuuliza kuhusiana na ishu yake na Mbosso. Kwa nini mashabiki wake wanasema Zuchu na Mbosso kuna shida ambayo ipo pale, na ndio maana hata wakati wako Wasafi walikuwa hawaonekani pamoja, lakini walibahatika kufanya kazi mbili tu kwenye maisha yao yote ya WCB pale. Wewe kama mbea, hizi hujazipata na hazijakufikia?
Zuchu na Mbosso hawana shida yoyote. Hawana shida. Kwa sababu ungekuwa kuna shida, unajua mwanamke kuficha hisia kama ana shida na mtu, umeelewa vizuri, inakuwa ni ngumu sana. Umeona mimi nilikuwa na shida na Zuchu, lakini dunia nzima imejua kama Juma na Zuchu ni chui na paka. Umeona sasa hivi mambo yamekaa vizuri, mnaona dunia nzima wanajua Juma na Zuchu sasa hivi wako sawa. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu ambao wanatamani itokee hivyo, kwa sababu end of the day ndo kama leo mfano tumeuona watu walisema oh, Diamond hivi Diamond vile, kumbe Diamond kashiriki katika utungaji wa nyimbo ya Power na Mbosso. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunatamani hivyo vitu, kwa sababu sisi maisha yetu ni vurugu match. Tunatamani kuona watu wamegombana, Marioo kafanya hivi, sijui Mbosso kafanya hivi, kafanya hivi, Zuchu hawezi. Yani kwa Zuchu na Mbosso jamani. Na mtaona nyimbo inatoka sasa hivi ya huyo huyo Mbosso featuring Zuchu. Mtajua alifanya kabla hajaondoka Wasafi.
Na hii issue ya
Of course, kwa nini siruhusu? Niruhusu.
Lakini pia hii ya Mbosso na Marioo kutokuwa sawa pia ipo sana Juma Lokole, na sijawahi kuwaona wakiwa pamoja.
Sasa hawa walikuwa na tatizo mwanzoni. Walikuwa na tatizo mwanzoni na wenyewe waliliweka wazi kwamba tulikuwa kwetu tuna shida. Lakini wamemaliza tofauti zao, wamemaliza, ila hawajabahatika kuonana. Toka Mbosso ametoka WCB, wakionana kila kitu kitaka. Mimi ndo mtu wa kwanza niseme natamani, namwambiaga Marioo kila siku, natamani nione, nisikie wimbo radha ya Marioo na Mbosso. Natamani kuna bomu moja moja kali sana itatokea.
Juma, natamani nikusikie wewe ukinitajia listi ya watoto wa Diamond Platnumz ambao unawajua wewe.
Watoto tena jamani. Imekuwa mama mdogo.
Anko, mjomba.
Anko. Sasa sikiliza. Wewe unajua ngapi mwandishi?
Mimi najua wanne.
Wanne. Basi ndio hao wanne.
Nataka kusikia kutoka kwako.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna Tiffah. Ndio. Kuna yule nani mwingine nani wa South Africa nani? Wa kiume yule Nilan. Alafu kuna Tom Kaka. Nasibu. Watatu hao. Ndio ambao kila siku tunawaona, si ndio? Sasa subiri niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Subiri, mimi najua watatu kwanza. Wanne kasema huyu mwandishi wa habari. Umeona? Siku yule bwana